Mimi naitwa Faraji Hamisi, ni mkuu wa kitengo cha michezo, utamaduni na sanaa, halmashauri ya mji Newala. Leo tuko hapa kwenye senta yetu ya michezo ya shule ya sekondari ya Kutwa Newala, tukiwa na programu maalum ya mafunzo ambayo inafanywa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Sports Development Aid SDA. Kwa hiyo walioko hapa ni wanafunzi pamoja na walimu wa michezo kutoka zile shule tano pamoja na maafisa watendaji wa kata na wataalamu wengine ambao tuko nao kwa ajili ya mafunzo maalum ya mpira wa pete. Tunatambua sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya umitashunta na umiseta kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo tunaamini mafunzo haya ambayo yanaendeshwa na wenzetu wa SDA itakuwa ni chachu ya kuandaa vijana wetu kwenye kuelewa vizuri mpira wa pete ili tunavyoelekea kwenye mashindano ya cluster na baadaye mashindano ya halmashauri kupata timu ya halmashauri, basi tupate vijana ambao wana ujasiri lakini wanaofahamu vizuri mchezo wa netball. Kwa hiyo tunaona hapa mafunzo yakiwa yanaendelea, mtaalamu wetu yuko pale ambaye ni Dennis ambaye yuko hapa anaongoza mafunzo haya, na sisi pia kama viongozi kwa upande wa serikali tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa SDA kwa programu yao hii maalum. Tumetoka darasani sasa hivi tuko kwenye viwanja kwa ajili ya kufanya kudemonstrate kile ambacho tulijifunza kule darasani. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama ofisi ya michezo, utamaduni na sanaa, halmashauri ya mji Newala tunapenda hiki ambacho SDA wanakifanya. Tunaalika pia na taasisi zingine ambazo ziko tayari kushirikiana nasi kwa ajili ya kukuza michezo shuleni. Basi tufanye hivyo. Kama tulivyoona hivi juzi tumepokea mipira kutoka FIFA ambayo inaenda kukuza michezo kwenye shule za msingi, lakini hao wenzetu wa SDA wako upande wa sekondari. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua zinazoendelea sasa, maanake tunaweza kukuza michezo kwenye halmashauri yetu, na bahati nzuri serikali yetu awamu ya sita imeridhia kwenye mwongozo mpya wa mtaala wa elimu. Sasa hivi tunazo program za combination za michezo za A level. Kwa hiyo tunadhani hawa watoto wanavyopata uwezo huu wa kujua michezo vizuri, basi wana uwezo wa kwenda kusoma masomo ya science ambayo pia yanahusiana na michezo, baadaye wakaenda kuwa wana michezo ambao ni professional kabisa na ni wasomi wazuri.
Kwa majina naitwa Neemaeli Masa Amani, ni kaimu weo kata ya Maumbika. Katika mafunzo haya tuliyoyapata, kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwenye mpira wa netball. Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunakosea, lakini leo tumepata mafunzo na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimerekebishwa. Ingawa tulivyoenda kwenye practical kumekuwa na changamoto ya kuzifuata zile hatua moja kwa moja. Kwa hiyo bado kuna makosa ambayo yanaendelea kufanyika, ingawaje kwenye theory tumejifunza. Kwa hiyo mimi nilikuwa na jambo la kuwashauri walimu. Cha msingi ni kuendelea kukumbushana, kwa sababu bado zile changamoto ambazo zilikuwepo mwanzoni zinaendelea kutendeka. Yale makosa ambayo yalikuwa yanafanyika bado yanaendelea. Kwa mfano zile stepping bado watu wanakosea, kule kukimbia na mpira bado watu wanakimbia na mpira. Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia yale ambayo tumejifunza na kuendelea kujikumbusha siku hadi siku.
Kwa majina naitwa Faima Hamnza, natokea shule ya Mtumachi Secondary School, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Mimi kama mimi au wanafunzi kwa ujumla, kwanza tunashukuru shirika la SDA limetusaidia kujua kanuni na sheria za netball. Zamani tulikuwa tunacheza, yani tulikuwa tunachanganya. Alikuwa anaenda kwa center au alikuwa anaenda kufunga. Sisi wanafunzi tunashukuru shirika la SDA limetusaidia kujua kanuni, sheria, kanuni za kurusha na kukaa kila mtu katika sehemu yake rasmi.
Mimi naitwa Dennis Fikiri, nafanya kazi na shirika lisilokuwa la kiserikali SDA. Sisi kama shirika SDA leo tumeweza kufanya mafunzo yetu katika shule hii ya Newala Day, ambayo katika mafunzo tulikuwa tumewajumuisha wanafunzi, tumewajumuisha walimu, watendaji wa kata kutoka kwenye zile kata zote tano ambazo tunafanya nazo kazi. Lengo kubwa la haya mafunzo ilikuwa ni kuwapa uwezo walimu pamoja wanafunzi na viongozi wa serikali, kwa maana watendaji wa kata, ili waweze kujua kwamba katika maendeleo ya michezo yoyote ile, hasa mchezo wa netball, kuna vitu vya msingi sana ambavyo vinatakiwa vijulikane, hasa tunachosema ni sheria. Tunapojua katika michezo, michezo inalindwa na sheria. Hivyo tunaamini kwamba wanafunzi ambao wameweza kushiriki katika mafunzo haya leo na kuweza kuzijua zile sheria zote za netball wataweza kuleta mabadiliko chanya pale wanaporudi huko mashuleni kwao. Rai yetu kama shirika ni kuendelea tu kuwa insist hawa walimu na wanafunzi wao kwa ujumla waipe michezo kipaumbele, wawafanye watoto wanapokuwa mashuleni Pale wanapokuwa basi wanajifunza masomo mengine, ila wapewe nafasi ya kushiriki kwenye michezo, kwa sababu tunaona saa hizi michezo imekuwa kama nyenzo nzuri sana ya kuwatengenezea watu kipato, na sisi kama shirika la SDA tunaamini kwamba watoto ambao watashiriki kwenye michezo kikamilifu watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata ile elimu wanayostahiki, wataweza kuepukana kutoka kwenye yale makundi mabaya, tutaweza kupunguza zile namba za watoto wanaoacha shule, mara watoto wamepata mimba na sababu nyingine nyingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa ni zikamletea matokeo hasi mtoto wa kike.